Ukiaminiwa aminika. Mheshimiwa Rais, moja ya maelekezo yote ambayo ametupa sisi viongozi wa wizara ni kuhakikisha kazi tunazopata tunawapatia wazabuni wetu wa ndani. Hiyo ni imani kubwa sana. Naomba mkaifanye kazi hii kwa imani kubwa kama mlivyoaminiwa. Tumekubaliana kwamba mradi wa maji sehemu kubwa juu ya utekelezaji wake unategemeana na pampu, utekelezaji wake unategemeana na mabomba, na ndio maana tumetumia huu ubunifu pasipo kuchelewesha juu ya utekelezaji wake wa miradi ya maji. Kwa hiyo watu wa pampu, watu wa mabomba mpo hapa, tunataka kazi iende ikaanze mara moja. Tunajua kabisa utekelezaji wa miradi ya maji inategemeana na fedha. Sisi fedha tumepewa na Mheshimiwa Rais, si mradi wa bra bra maneno. Tumepewa bilioni 139 na eneo hili la pampu na mabomba ni bilioni 35. DG, hili hawa watu wasiwe na kisingizio, nenda kawapatie advance pesa waanze waweze kufanya kazi. Mimi nikiwa kama waziri wa maji pamoja na timu nzima ya Wizara ya Maji, kwa maana naibu waziri, katibu mkuu na naibu katibu mkuu, mimi naanza ziara rasmi tarehe 14. Tunaanza mkoa wa Katavi, tutaenda Rukwa, tutaenda Songwe na wenzangu nao watagawana katika maeneo mengine yote nchi nzima kufuatilia na kusimamia miradi yetu ya maji. DG, naomba uwaambie wahandisi wetu wa maji na wakandarasi wajipange. Mhandisi ambaye atabaki kushangaa shangaa ajui la kufanya, tutamuondoa.
Lakini lingine, namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kipaji chake cha kukuona wewe, kwa sababu kitendo cha kukupata waziri wa aina hii kwa kweli ni kipaji kikubwa. Mheshimiwa Rais, tunamshukuru kwa kuteua wewe kuwa waziri wa wizara hii. Unafanya kazi kubwa sana ya taifa hili kutusaidia kwenye eneo hili. Sote hapa ni mashahidi namna ambavyo Mheshimiwa Waziri anapambana kuhakikisha Watanzania wanapata huduma hii muhimu ambayo inasimamia uhai wetu. Utamwona yuko kule, yuko huku. Kwa dhati kabisa, Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana. Nakushukuru kwa niaba ya Watanzania, wewe pamoja na naibu waziri na watendaji wako kwenye wizara yako.